Samahani, naomba kuuliza.
Niulize.
Wewe ni mwenyeji hapa?
Mimi mwenyeji.
Tangu lini?
Kama muda.
Kwa hiyo ina maana wewe ni mzoefu.
Mimi mzoefu hadi kwenye kuumwa.
Hapo sasa unanidanganya. Sidhani kama unanishinda mimi. Hivi unaniona mimi vizuri? Nishawahi kushikwa na homa kali yani mpaka nimepakiwa kwenye ambulance magari barabarani nasimama kama napita rais. Sijui mimi ni mzoefu dada yangu, acha tu.
Acha kocha mtoto, mimi niliumwa malaria mpaka ulimwengu na matege. Nikashindwa kutamka Morogoro, natamka Mvomero.
Ah, wapi mimi sidhani bwana, wewe unishindi mimi we.
Huwezi nizidi wewe.
Ah, dadeki. Ah.
Tulia hivyo hivyo.
Wewe
Wazoefu tupo hapa.
uje ushawahi kushikwa homa kama ya kwangu wewe?
Ya kwangu mimi ndo kiboko.
Jamani.
Lakini mimi nimekuzidi dada. Mimi yani nimekuzidi.
Huwezi nizidi mimi wewe.
Ah, sidhani kama unanishinda mimi yani. Sidhani dada yangu. Kweli mimi. Wewe acha tu.
Wewe mbishi uzoefu wewe.
Hamna, yani mimi ni mgonjwa mzoefu zaidi yako.
Jamani.
Wewe mzee.
Wewe mzee, ngoja kwanza, ngoja
Unaenda wapi?
Kwa dokta.
kwanza.
Tulia.
Ngoja kwanza, ngoja.
Tulia.
Tunatuona hapo wote ni watu wazima. Kuna kina mama, kuna kina dada, tunasubiri huduma. Kama unasubiri kuna mtu kaingia akitoka, ndo na sisi tuingie.
Kwa hiyo mimi kipande.
Panga foleni huku. Kwanza umebeba kuni tunaenda kupika au sisi tunasubiri huduma.
Kaa pale.
Wewe una kuni zako, si umepotea njia.
Kaa pale.
Basi haina shida.
Kaa huku utakuwa umepotea njia.
Haina shida. Niache bana, ninaumwa.
Huku, panga huku.
Bwana niache mimi naoma.
Ukae hapo utulie hivyo hivyo.
Kasema anatoka saa ngapi?
Kaa usubiri foleni mzee. Vipi?
Mimi naumwa.
Vipi mzee? Mbona utulii?
Anaweza kuchelewa huyu.
Utakuja kutuongezea ugonjwa bwana wengine bwana mzee. Kama unaweza kukaa kaa basi, subiri foleni. Kaa hata chini pale.
Anaweza akajisahau asitoke. Dokta!
Wewe mzee, kwanza sikiliza.
Wewe.
Sikiliza, hebu tuelewane basi Kiswahili. Mbona unajitoa akili?
Dokta!
Subiri, panga foleni kule, tunasubiri wote huduma.
Mimi naumwa jamani, na haraka naumwa.
Kwani sawa? Acha mambo yako.
Dokta, dokta.
Sikiliza bwana.
Dokta.
Oya, dokta.
Shida nini? Tulieni. Mimi sihitaji kelele katika ofisi yangu.
Anazingua wewe, sisi tumepanga foleni toka muda, tunasubiri huyo mgonjwa atoke. Anakuja anataka kuingia haraka hapo, anakuja na kuni hizi. Leo tunataka kupika. Siku hizi unapika wagonjwa, siku hizi unapika wagonjwa.
Nisikilizeni. Nisikilizeni kwanza. Nina wagonjwa wengi. We, hizi kuni za nini?
Mimi nilikuja jana hapa, nikakaa foleni, nikaingia chumbani kwako. Sasa sijaona haja ya kukaa tena foleni leo. Na nilivyoingia chumbani kwako, ukanipima ukagundua matatizo yafuatayo. Kwanza kabisa uliniambia kabisa kwamba mimi mwili wangu una upungufu wa madini joto. Na ndugu yangu yuko mgodini huko anachimba, nimempigia simu kama anaweza kupata madini ya aina hiyo aniletee.
Twende kwenye pointi.
La pili uliniambia mimi nina upungufu wa maji dokta. Nimepata kiwanja baharini, nitajenga hapa, nitakuwa naoga asubuhi na jioni.
Hauko serious.
Niko hospitali. Sasa kitu kingine ukaniambia kwamba mimi mwili wangu una upungufu wa vichocheo katika hormones. Ndio nimekuja na hizi kuni hizi, uchomoe moja moja utakuwa unanichochea. Unichochee, unichochee mpaka nikolee ni wake.
Nisikilize vizuri. Hiki kituo changu sio cha kulelea vichaa.
Mimi kichaa kumbe.
Nina wagonjwa wengi sana. Wengine wananisubiria, mwingine yuko ndani. Kwa hiyo kiustaarabu, weka hizo kuni zako pale, panga foleni. La sivyo tembea.
Hizi sio kuni, hivi vichocheo.
Tuheshimiane. Tembea. Unanipotezea muda. Na nyie sihitaji kelele.
Dokta, ngoja kwanza. Kwani huyo mgonjwa ulioingia vipi? Mbona atoki? Ugonjwa gani huo?
Fuata utaratibu.
Dokta.
We, nimekwambiaje?
Yaani nimeamua hivi, nitaenda kutibiwa kwenye hospitali nyingine. Kwa sababu mimi natumia fedha yangu, sijakata bima.
Hamna shida. Ila tambua hiki sio kituo cha vichaa.
Sawa.
Sasa hivi mgonjwa huyu anatoka, wewe ingie. Namalizana na huyu, sasa hivi unaingia. Sawa?
Sawa. Ila mimi sikufichi, wazee kama hao au injini zishafeli hao. Ugonjwa umeingia mpaka kwenye ubongo.
Na ile shati lake kafu la kutolea.